Wale wazee wa kuzoom na katika klipu ambayo imeweza kusambaa pia katika mitandao ya kijamii ilikuwa inamuonyesha Freeman Mbowe, Godbless Lema, lakini pia na Tundu Antipas Lissu, na ilikuwa ni video ambayo ni ya mwaka mmoja uliopita, yani kwa mujibu kabisa ile takwimu ya kunasa, na ukisikia kamera imewanasa na wameonekana wakiwa katika mkoa wa Arusha, kwa sababu kuna baadhi kumbe ya clip ambazo zilitakiwa ziweze kutoka na zilikuwa ni za uchochezi kwenye maandamano, lakini hazikupostiwa na wala pia hazikuonekana. Lakini kwa wale wa udaku zaidi kabisa na wafuatiliaji wameweza kuibaini hiyo video clip, lakini pia hata kwa upande wangu pia nimeweza kuibaini picha ambayo ilikuwa inamuonyesha Godbless Lema, lakini pia kama unamuona pia hapo Tundu Antipas Lissu, Freeman Mbowe na baadhi ya watu wengine ambao pia walikuwa katika uchochezi wa maandamano. Bila shaka ilikuwa ni clip ambayo haikuonekana, lakini pia sidhani kama kuna mtu ambaye aliweza kuikuta ama kukutana na clip kama hii ama picha kama hii, lakini sasa imekuwa ni rasmi kabisa kwa baadhi ya zile media, lakini pia na wale ma IT ambao wamekuwa wakijaribu kuangalia kwa kina na kuweza kufuatilia yale ambayo viongozi wamekuwa wakiyafanya, lakini pia na wakiyatenda katika sehemu kadha wa kadha wanapokuwa katika mikutano mbalimbali. Lakini hiyo ilikuwa ni moja ya video clip ambayo ilikuwa inahamasisha uchochezi wa maandamano. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba katika jambo ambalo linazidi kupigwa marufuku sana na linatengenezewa uzito mkubwa sana kwamba kwa taifa letu la Tanzania, bila shaka maandamano yanabidi iweze kupigwa marufuku kutokana kabisa kwamba yanakuwa yanaleta maafa, lakini pia yanaleta uchochezi ndani ya taifa na pengine yanaweza kapelekea hata vita na kuharibu amani ndani ya taifa letu la Tanzania. Tukutane kwenye comment za hapa na pale. Hii ni Hatuboi Media.